Azimio umekashifu vikali serikali kwa kuhujumu katiba haswa kwa kugawanya upinzani, huku Wakenya wakiadhimisha miaka 14 ya katiba mpya. Mwanahabari wetu Brian Muchiri anaarifu zaidi.
Kuna ishara tosha kwamba muungano wa Azimio la Umoja huenda sasa umesambaratika kabisa.
Broad-based government, I never wore the sufuria mtu apatiwe cheo kwa serikali. That is nonsense. And you must be ashamed of yourself if you are holding an office on account of a dead young man.
Sisi tulijaribu mwaka jana, hata CBD hatukutoboa bwana.
Katika hafla ya kusherehekea miaka 14 ya katiba mpya, viongozi kutoka upande wa upinzani wamekashifu serikali kutokana na kile wanachodai ni kudunisha katiba nchini na kuua upinzani.
Is even derailed. But I can tell you one thing, Mr. Ruto, you can never derail the aspirations of the Kenyan people. It is not possible. It is too late.
Katika ndoa ya Rais William Ruto na Raila Odinga ya kuelekea Umoja wa Afrika, matamshi yake Rais wa Uganda Yoweri Museveni dhidi ya mbunge Babu Owino pia yalikashifiwa.
We want to express our very strong disapproval of the remarks and attacks made on Kenyan soil against a young man and upcoming leader in our country called Babu.
I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When he came to power, actually the number of years he has served in power are more than my years.
Viongozi hao wa upinzani wamesema kwamba wataunda baraza lao la mawaziri ambalo litakagua baraza la mawaziri la serikali. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.